أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maudhui ambayo nimeombwa nizungumze ni umuhimu wa swala. Awali yote nishukuru kwa mada iliyotolewa na ndugu yangu Sheikh Abdul Basit. Nimesikia machache katika mengi aliyoyazungumza, lakini nimeelewa anazungumza nini: athabat fi zaman alfitan, kuwa na msimamo katika zama ambazo zimejaa fitna. Na kusema kweli, katika historia zama ambazo tunaziishi sasa hivi ndio zama ambazo zimejaa fitna kuliko zama zozote zilizotangulia. Hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazozungumzia fitan zimedhihiri katika zama tulizonazo. Kwa hiyo mada ilikuwa ni muhimu sana na muhimu sana kuzingatia. Na mada inayofuata inahusiana na jinsi gani ya kuwa na msimamo katika zama hizi za fitan. Ndugu zangu Waislamu, zama hizi wote tunakubaliana zimetawaliwa na upuuzi. Mambo ya kipuuzi ndio yanapewa umuhimu mkubwa na mambo ya maana watu hawayajali. Na tunayaona kupitia katika social media, maisha yetu, ni mambo haya yapo duniani kote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotahadharisha umma wake kuhusiana na zama kama hizi, alikuwa anajua vitu vitakavyojitokeza na jinsi gani ya Muislamu kujikinga na fitan hizo. Sasa watafiti ambao sio Waislamu wanakuja kuthibitisha yale ambayo yalizungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita. Mwandishi mmoja wa vitabu ni Mkanada, thinker na philosopher, anaitwa Alain Deneault. Alain Deneault. Wale vijana wenye kusearch wanaweza kumsearch kwenye Google. Ameandika kitabu kinachoitwa The System of Banality, mfumo wa upuuzi. Mfumo wa upuuzi. Na hili sio jambo la bahati, ni jambo la kutengeneza, kufanya wapuuzi na mambo ya kipuuzi yashike hatamu na watu wajisahau waingie katika masuala ya kipuuzi. Na ukiangalia hata katika jamii yetu leo, watu ambao wana followers wengi katika social media ni watu wanafanya mambo ya kipuuzi. Ukitaka upate followers, wewe ingia, fanya fanya mambo ya kijinga, chekesha chekesha, onyesha vitu vya ajabu ajabu, utapata maelfu kwa maelfu ya followers. Lakini zungumza maneno ya maana, hakuna mtu anakusikiliza. Kwa sababu gani? Ni mambo yametengenezwa kuwatoa watu katika misingi. Sasa ukisoma kitabu hichi The System of Banality, huyu bwana alivyoandika ameweka na solutions jinsi gani watu wanaweza wakarudi kuwa na vitu vya maana. Kimoja alichokizungumzia ni kuwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu. Amezungumzia swala si kwa utaratibu wa Kiislamu, amezungumzia swala kwa utaratibu wa Kibudha. Maswala ya kukaa unatafakari umeumbwa kwa ajili gani na vitu vingine. Anasema hii ndio solution itakayokutoa katika fitna hizi tulizonazo. Sasa mimi leo nazungumza swala kwa umuhimu huo, kwamba sisi kama Waislamu tunayo solutions itakayotufanya tuthibiti, tuwe na msimamo katika zama hizi za fitna kupitia katika swala iliyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema aya muhimu sana. Ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kusifiwa, tajiri mwenye kusifiwa, mkwasi mwenye kusifiwa. Katika aya hii Mwenyezi Mungu ametumia neno faqir, antumul fuqara. Hajasema antum masakin, kwa sababu kuna tofauti kati ya fakir na miskini.
Maskini anacho kidogo, lakini hakimtoshelezi. Na ndio maana katika surati Al-Kahf Mwenyezi Mungu alizungumzia ile merikebu akasema kana limasakin ya'maluna fil bahr. Ili meli ilikuwa inamilikiwa na maskini, yani maskini anamiliki boti. Lakini fakir ni mtu ambaye hana chochote, hamiliki chochote. Sasa Allah anatuambia mimi na wewe, antumul fuqara, hammiliki chochote, hamna chochote ambacho ni cha kwenu. Lakini Mwenyezi Mungu Al-Ghaniyu Al-Hamid, Mwenyezi Mungu ndio mwenye sifa njema, mwenye kusifiwa na ndiyo mwenye kushukuriwa. Ndugu zangu Waislamu, neema zote tulizonazo zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye atapinga kuhusiana na hili. Neema kubwa na muhimu kuliko yote, neema ya Uislamu. Mimi na wewe kuwa Muislamu si kwa ujanja wetu, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amependa tuwe Waislamu. Ni watu wangapi ambao ni wasomi kuliko sisi, wana uwezo wa kifikra kuliko sisi, wana uwezo wa kimali kuliko sisi, lakini wanaabudu ng'ombe, wanaabudu makaburi, wanaabudu milima. Ni kwa nini mimi na wewe tumekuwa Waislamu? Ni neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichagua, ambaye inapasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Neema ya uhai, neema ya afya, neema ya akili, neema ya watoto, neema ya mali na kadhalika, zote ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhili. Sisi hatuna nafasi yote katika neema hizo. Na Mwenyezi Mungu akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama utakaa uzihesabu kwa takwimu, kwa statistics, neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuzidhibiti. Inna Allaha laghafurun rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, mwingi wa huruma. Tuzungumzie mfano wa neema moja tu ambayo mimi na wewe tunayo, na hiyo neema tunaitumiaje? Neema muhimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzindua na kutukumbusha, neema ya stara, neema ya kustirika. Kila mmoja miongoni mwetu afikirie ukubwa wa neema hii, na kutokana na neema hii unamlipa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard, je, hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu amewafanyia vyote vilivyomo mbinguni na ardhini? Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na akawasambazia neema zake zinazoonekana na ambazo hazionekani. Ibn Abbas anasema ni'matu dhahira al-Islam wal Quran, neema zinazoonekana ni Uislamu na Quran. Wa ni'matul batina ma satara alayka min adh-dhunubi, lakini neema iliyofichikana ni zile aibu na dhambi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezistiri. Ndugu zangu Waislamu, sote tuliomo humu ukumbini tuna madhambi. Kama kuna mtu ambaye hana dhambi anyoshe mkono. Hakuna. Wote ni wakosefu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote tuna aibu zetu, wote tuna fedheha zetu. Na lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angefungua fedheha tulizonazo, tusingekaa, tusingeangaliana usoni. Kila mmoja angekimbia. Wa kwanza ningekuwa mimi niliosimama mbele hapa. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana aibu na ana fedheha. Chukua muda wa sekunde kadhaa kufikiria aibu zako na fedheha zako, na uone jinsi gani ambavyo Allah amekustiri. Unaweza kuwa umekaa na ndugu yako hapo, mmesalimiana, mmekumbatiana, wallahi ni asubuhi tu umetoka kumfanyia khiana, ni asubuhi tu umemfanyia fitna, ni asubuhi tu umechafua jina lake, ni asubuhi tu umemdhulumu, lakini unamkumbatia, unamchekea na Allah anakustiri. Lau angefungua amuonyeshe ndugu yako ukweli wako, usingekaa humu ndani. Lakini Allah ametustiri na amestiri aibu zetu. Hiyo neema peke yake inatosha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, kuna kauli ambayo inanasibishwa na Imam Ahmad ibn Hanbal, anasema nahnu qaumun masakin, sisi ni watu maskini sana. Laula satrullahi laftadahna, kama sio stara ya Mwenyezi Mungu wallahi tungefedheheka. Haya ni maneno ya Ahmad ibn Hanbal, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Kiislamu, kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametustiri. Na Ibn Uyayna anasema Lau kana lidhunubi rihun ma jalasa ilayya ahadun, kama madhambi yangekuwa yanatoa harufu, wallahi watu wangenikimbia kwa madhambi nilionayo. Huyu ni salaf, mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu. Na lau madhambi yangekuwa yanatoa harufu ndani, ukumbi usingetosha kwa madhambi tulionayo. Lakini Allah ameyastiri baina yako wewe na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunachotakiwa kufanya kutokana na hizi neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na niwaambie, hakuna ibada nyepesi lakini nzito kuliko mtu kukumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyepesi sana lakini nzito sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheitan anafahamu uzito wa ibada hiyo, na katika vipaumbele vyake alivyoviweka, priorities, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wewe hukumbuki neema za Mwenyezi Mungu juu yako, hukumbuki kupata nafasi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ahadi ambayo sheitani, Mwenyezi Mungu amlaani, ameitoa. Qur'ani inatukumbusha pale ambapo sheitani alimwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu akamlaani, alimuomba kitu kimoja, akasema andhirni ila yaumin yub'athun, ya Mwenyezi Mungu nakuomba unipe muda wa kuishi, usinifishe mpaka siku utakapofufuliwa. Qala innaka minal mundharin, akamwambia okay, ombi lako nimekupa. Akatoa ahadi yake akasema, qala fabima aghwaytani, namwambia mwanadamu, kwa sababu wewe ndio umenipotosha, umeniondoa katika rehma hii, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, nitakaa katika njia yako iliyonyoka kwa ajili ya kuwapotosha hao wanadamu. Thumma la atiyannahum min baini aydihim, nitawaijia mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, kulia kwao, wa an shamailihim, kushotoni kwao, wala tajidu aktharuhum shakirin, na nakuahidi Mwenyezi Mungu hutowakuta wanadamu hawa ni wenye kukushukuru wewe. Shetani ameweka mpango wake, strategy yake, jinsi gani ambavyo atamfanya mwanadamu asikumbuke kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alizompa. Hutokuta ni wenye kukushukuru wewe. Mwenyezi Mungu akasema, qala khruj minha madhuman madhura, toka hali ya kuwa ni dhalili. Laman tabi'aka minhum, atakayekufuata katika hao wanadamu unaozungumzia, la amla anna jahannama minkum ajma'in. Subhanallah, nitaijaza jahannam na nyinyi wote, yani wewe na watakao kufuata katika wanadamu ambao watasahau kunishukuru mimi, wote mtakuwa katika moto wa jahannam. Haya ni makaripio makali sana ndugu zangu, na yanaonyesha jinsi gani ambavyo sheitani anaelewa umuhimu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ni aya nzito sana. Mwenyezi Mungu anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache sana katika waja wangu ni wenye kunishukuru. Aya hii inanipasa initishe mimi, ikutishe na wewe ndugu yangu Muislamu. Je, sisi tupo katika hawa wachache au tupo katika hao wengi wasioshukuru? Swali la kujiuliza. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, Allahumma ij'alna min al-qalil. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa hawa wachache wenye kukumbuka kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya shukr inadhihirika katika swala. Usijidanganye, huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu kama huswali. Hata ujenge misikiti 100, vituo vya yatima 30, uchimbe sijui na visima, useme namshukuru Allah, huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu isipokuwa katika swala. Swala ndiyo ibada pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiweka ili waja wake wenye kumshukuru waende kuitekeleza na kuifanyia kazi kwa kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema anastahiki Mola wa walimwengu. Kila siku kwenda kuswali, kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru kwa neema ambazo amekupa. Kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea ibada ya swala tano, ambayo ndio ibada yenye malipo makubwa kuliko ibada yote nyingine.
Shahada tunatamka mara moja katika umri wetu. Zaka tunatoa mara moja kwa mwaka. Funga tunafunga mwezi mmoja kwa mwaka. Lakini haji tunafanya mara moja kwa umri. Lakini swala mtu anaswali mara tano kwa siku. Ndio ibada pekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka kama mawasiliano baina yake na mja, na ambayo mwanadamu atapata fadhila nyingi kupitia ibada hii ya swala, ili tuweze kuonyesha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ibada ya swala ni ibada ambayo imekusanya ashukru. Shukru ina nguzo tatu kama tunavyoambiwa na Imam Ibn al-Qayyim. Nguzo ya kwanza ya shukr ni kumshukuru Allah kwa moyo. Nguzo ya pili kumshukuru Allah kwa ulimi, na nguzo ya tatu kumshukuru Allah kivitendo. Ndani ya swala tunamshukuru Allah ndani ya nyoyo zetu. Tunamshukuru Allah kwa kutamka maneno ya kumshukuru, lakini tunamshukuru Allah kivitendo tunapokwenda kusujudu, tukaweka sura zetu na kichwa chetu chini kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anaichukia sura yake, na ndio maana kila mtu anapotoka kwake, kitu cha kwanza anajiangalia kwenye kioo, haangalii kisogo, mgongo, anaangalia sura, anaangalia uso. Kwa sababu gani? Ndicho anachokipenda. Katika swala unaweka chini uso wako unaopenda na ambao umebeba akili yako kwa ajili ya kumshukuru nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala kivitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mfano bora wa shukrani. Bi Aisha radhiallahu anha anasema, kana yaqumu min al-layl hatta tatafaddar qadamahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama kuswali swala za usiku mpaka miguu yake inavimba. Faqalat Aisha, Aisha akamuuliza, lima tasna hadha ya Rasulullah, kwa nini unafanya hivi ewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako yote. Sikiliza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, afala uhibbu an akuna abdan shakuran ya Aisha, je, mimi sipendi niwe ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya Aisha? Naposimama kuswali namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila nyingi na neema nyingi ambazo amenineemesha, naonyesha shukrani yangu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesamehewa madhambi. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, na hususan ambao tunazembea katika swala, ambao tunakusanya swala zote, saa nyingine uko busy sana, basi ikifika usiku ndo unaziswali zote, unaunganisha bila sababu yoyote, bila kuelewa nafasi ya swala katika maisha yetu, kwamba ndiyo nafasi pekee ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ya kuonyesha shukrani zetu sisi kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, swala ndiyo connection pekee inayotuunganisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala na inatuweka mbali na Iblis ambaye amechukua ahadi ya kutupotosha tusimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala ndio dalili kubwa ya kuonyesha kuwa unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ili umpende basi dhihirisha mapenzi yako katika swala, kutanguliza swala kuliko kitu chochote kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, wako miongoni mwa watu ambao wanajichukulia miungu wengine wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda miungu hawa kama wanavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, lakini wale waumini wa kweli, ashaddu hubban lillah, wana mapenzi ya makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wapi hao? Ni wale ambao hawacheleweshi swala hata siku moja. Inapokuja swala na kitu chochote kingine anatanguliza swala. Inapokuja swala na kazi anatanguliza swala. Inapokuja swala na biashara anatanguliza swala. Inapokuja swala na mpira anatanguliza swala. Inapokuja swala, almuhimu, inapokuja swala hakuna kitu kinachomzuia yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dalili ya mapenzi kwamba huyu mja anampenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko anavyopenda vitu vingine. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa mpirani ukapitwa na al-asri, ukapitwa na al-maghrib, wewe unapenda mpira kuliko unavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vyovyote utakavyojitetea, huo ndio ushahidi. Mimi napata maswali mengi sana. Watu wanauliza, oh shekhe, unajua kazini pale bosi wangu sio Muislamu, siruhusiwi kuswali, na sehemu yenyewe haina sehemu ya kuswali. Je, naweza nikakusanya usiku? Haiwezekani Sheikh, acha kazi, tafuta sehemu nyingine. Hakuna kitu kitachokuzuia wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna hicho kitu. Haijawekwa udhuru huo, labda kwa kina mama tu, lakini kwa wanaume hakuna udhuru huo. Lakini tunavyoiangalia swala katika jamii yetu sasa hivi ilivyochukuliwa, imechukuliwa kwa wepesi mwepesi sana, na hususan kwa vijana. Mimi najua wazee wenye umri mkubwa mashallah wanaswali, lakini vijana sasa bado bado kidogo, bado bado kidogo. Hakuna kitu kinaitwa bado bado katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekupa neema. Swala ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza ukamshukuru Mwenyezi Mungu na shukrani zako zikapokelewa. Ndugu zangu, swala ndiyo ngome pekee dhidi ya ushawishi wa Iblisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min thalathatin fi qarya wala badwin la tuqamu fihim as-salah illa qad istahwadha alaihim ash-shaytan. Hawa watu watatu kijijini au jangwani wakawa hawasimamishi swala, isipokuwa watu hawa wanakuwa controlled na Iblisi na shetani. Chukulia hivyo nyumba zetu za Kiislamu. Wallahi, kama nyumbani kwako swala haisimamishwi, nyumba hiyo iko controlled na shetani. Usilalamike baraka inakosekana, matatizo yanaongezeka, usilalamike sijui kitu gani, wewe mwenyewe umekaribisha shetani. Ndani ya nyumba yako swala haiswaliwi. Unaona huruma kuamsha watoto wako alfajiri kwa sababu walichoka sana usiku. Kesho wanakwenda shule, watashindwa kupata concentration. Wache walale, wache walale, wataswali wakiwa wakubwa. Nani kakwambia hivyo? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7, waadhibuni wakiwa na umri wa miaka 10 kama watakuwa hawaswali. Wewe unamwambia kijana kabisa, huyu mwache aendelee kulala, amechoka sana, kesho kuna mitihani shuleni na hivi na hivi, ataswali akiwa mkubwa. Nyumba inakuwa controlled na shaitani. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeshindwa kuamrisha swala au kusimamisha swala ndani ya nyumba hiyo. Hili ni jukumu kubwa la wazazi, ndugu zangu Waislamu, kuangalia jinsi gani tunaweza tukapandikiza watoto wetu kupenda swala na kusimamisha swala. Watuone sisi kwanza tunatekeleza. Inapoadhiniwa tu hakuna kitu kingine kinachoendelea. Kama ni TV inazimwa, kama ni kitu gani kishaadhiniwa, swala inasimamishwa. Watu wakishaona misingi kama hii, wakishaona tabia kama hizi kwa wazazi wao, wataziiga na wataipenda swala katika maisha yao. Ndugu zangu, swala ndio dalili ya Uislamu wako. Hadithi ya Buraida Aslami anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti iliyopo baina yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Faman atakayeacha kuswali faqad kafara, amekufuru. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanachuoni wamezungumza mengi sana kuhusiana na kumkufurisha mtu aina gani ambaye haswali, je anayekanusha, je anaacha kwa uvivu. Sio sehemu ya kuingia kuzungumza hayo, lakini hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha nafasi na umuhimu wa swala. Hakuna ibada nyingine ambayo inamtoa Muislamu katika mila isipokuwa swala, inamtoa katika Uislamu isipokuwa swala, kuonyesha umuhimu wake. Ndugu zangu, kuonyesha umuhimu wa swala katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wanafiki, tunajua wanafiki ndio viumbe waovu kuliko wote, hata makafi afadhali kuliko wanafiki. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, yani wako daraja ya chini. Kwa hiyo wanafiki katika zama Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na uadui wao na uovu wao, hawakuthubutu kuacha swala. Hawakuthubutu kuacha swala kwa sababu ndiyo alama pekee inayommaizisha Muislamu na asiokuwa Muislamu. Na Mwenyezi Mungu amehadithia katika Quran, surati An-Nisa, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wanafiki jaribu kumcheza shere Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anawaachia waje kwake. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kuswali qamu kusala, wanasimama kwa uvivu. Hawajaambiwa wanaacha swala, wanaswali kwa uvivu. Yurauna nnas, wanataka kuonyesha watu kwamba sisi ni Waislamu na tunaswali.
Wala yadhkuruna Allaha illa qalilan, na hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Sasa katika zama zetu kuna mtu haswali kabisa wala hamtaji Mwenyezi Mungu kabisa, na bado anasema yeye ni Muislamu. Mnafiki anaswali kwa uvivu na anamtaja Mwenyezi Mungu kwa uchache. Jipime kati yako wewe, sifa yako huyo mnafiki utakuwa katika daraja gani? Kama huswali wala humdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa hata mnafiki hakuweza kukimbia swala. Inakuwaje leo kijana wa Kiislamu, binti wa Kiislamu haswali kabisa kabisa, yani kila ukizungumza naye anaingilia huku, anatokea huku, sijui nini, nguo zangu sio safi, sehemu naifanyia kazi hairuhusu, hoja nyingi za kiibilisi na kishetani. Lakini haelewi kwamba kwa kufanya vile amekwisha tekwa na shetani. Na ndio Iblis anafaharisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawa ni katika waja wako ambao wako nyuma yangu mimi, sio katika wale wachache, hawa nimewateka mimi, nimekaa kulia, kushoto, mbele, pembeni kwa ajili ya kuwatia. Kwa sababu gani? Ameweza kukuwin na kukuingiza katika mstari wake. Ndugu zangu Waislamu, swala ndio pekee unaongea direct na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii imesimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapokuwa umesimama kuswali, usifikirie vitu vingine. Fikiria uko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaongea naye, unazungumza naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema, tu salat baini wa baina abdi nisfain, swala hii nimeigawa baina yangu mimi na mja wangu sehemu mbili. Nisfuha li, nusu ya kwanza ni ya kwangu mimi Mwenyezi Mungu, wa nisfuha li abdi, na sehemu ya pili ni kwa ajili ya mja wangu, wa li abdi ma saal, na mja wangu nitampa atakachokiomba. Fa idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, mja wangu anaposema sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, Mwenyezi Mungu anasema mimi nasema hamidani abdi, mja wangu amenisifia na amenishukuru. Wa idha qala arrahmanur rahim, unaposema wewe arrahmanur rahim, Mwenyezi Mungu anasema athna alayya abdi, mja wangu amenisifia. Wa idha qala maliku yaumiddin, mja wangu anaposema ni mfalme wa siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu anasema majadani abdi, mja wangu amenitukuza. Wa idha qala iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, mja wangu anaposema ni wewe tu tunayekuabudu, wewe tu tunakutaka msaada, Mwenyezi Mungu anasema baini wa baina abdi wa liabdi ma sa'al, hii ni baina yangu mimi na baina ya mja wangu, na nitampa mja wangu kile alichokiomba. Fa idha qala ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liabdi wa hadha liabdi wa liabdi ma sa'al, hii ni dua ameiomba mja wangu na mja wangu nitampa kile alichokiomba. Sasa fikiria ndugu yangu Muislamu, kwa siku mara 17 unazungumza na Mwenyezi Mungu, anakujibu, unamuomba, anakuitikia na anasema mja wangu alichokiomba nitampa. Ukiwa unaswali ukaelekeza fikra zako kwamba hapa sasa hivi nafanya hiwar, mazungumzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yuko mbele yako na umezungumza naye, swala yako itakuwa na ladha, utahisi ladha na hautakuwa na matatizo yale yalikuwa na kukabili yote, utakuwa umemkabidhi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, swala ndio fursa ya kufutiwa madhambi yako, ambayo wote tuna madhambi, kubaliana, wote tuna madhambi. Kupitia swala Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka fursa ya kufutiwa madhambi yetu. Wanaume tuna madhambi mengi sana. Madhambi yanayoongoza kwa wanaume ambayo tunaona ni madogo madogo ni madhambi ya kutoinamisha macho yetu chini barabarani huko, kwenye simu zetu za mkononi, kwenye TV. Haya ni madhambi yatatuangamiza wengi. Wanawake wana madhambi mengi sana, yanatokana na ndimi zao, wanazungumza sana. Katika mazungumzo yao 80 hayako katika haki, yanawaletea madhambi mengi, na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi. Haya ni madhambi ndugu zangu ambayo tunayo. Njia pekee ya kusafisha madhambi haya ni kupitia katika swala. Swala ndio inaifuta madhambi ya aina hii ambayo hatuwezi kuepukana nayo isipokuwa tutayafanya. Lakini swala tunaposwali kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam inafuta madhambi ya aina hii. Katika Bukhari na Muslim kuna kisa kimesimuliwa na Ibn Mas'ud. Kijana mmoja alikuwa yuko jangwani peke yake, na ghafla akamwona binti anachunga kondoo, wako wawili tu. Shetani akamchezea yule kijana, yule binti yuko peke yake na mimi niko peke yangu. Akamsogelea, akaanza kuzungumza naye, akaanza kumwambia maneno sawa, akaanza kufanya vitendo ambavyo sio vizuri kwa yule binti. Lakini ghafla akashtuka kwamba subhanallah, kitu gani kinachokifanya mimi? Jambo ovu kabisa. Akaondoka kwa sababu ni kijana wa Kiislamu mwenye dhamiri, akaenda moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko msikitini na masahaba zake. Akamwambia, ya Rasulullah, nimeangamia. Qad tanawaltu mraa, nimemshikashika mwanamke, nimeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, akainamisha macho yake chini. Masahaba wakawa wakali, wewe unazungumza maneno gani? Toka hapa. Akarudia mara tatu. Mtume hamwangalii. Kijana akaona kweli kaangamia, kafanya makosa kubwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumwangalia usoni. Akaondoka. Wakati anaondoka, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Jibril kuja kuteremsha aya zitakazokuwa ni ufumbuzi wanapojitokeza matatizo kama haya, kitu gani kifanyike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha maneno yake akisema, wa aqimis salah, simamisha sala, tarafai nahar, katika pande mbili za mchana, wa zulufan minal layl, na kipande cha usiku, innal hasanat yudhhibna sayiat, hakika mambo mema unayoyafanya yanafuta mambo maovu yaliyofanyika. Dhalika dhikra lidhakirin, huo ni ukumbusho kwa wenye kutaka kukumbushwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua macho yake akasema, aina sail, yuko wapi alikuwa akiuliza? Akamwambia kharaja ya Rasulullah. Baadhi ya riwaya zinasema akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka nje akamwita yule kijana, akamsomea zile aya ambazo zimeteremshwa kutokana na tukio lile, kwamba swali maana al-asr, swali pamoja na sisi, nenda katawadhi uswali pamoja na sisi al-asr. Jibu lako limepatikana. Kwa maana ipi? Kwamba tayari, jazakumullahu khair, tayari utakuwa umesamehewa madhambi yako. Kwa hiyo kijana anaonekana alikuwa na tauba kwa sababu mpaka amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuonyesha huyu kijana, lakini anaonyesha vijana wote wa Kiislamu kwamba makosa haya tunayoyafanya, tunavoteleza, sisi ni binadamu. Njia pekee ni kukithirisha kufanya mambo mazuri, na moja katika mambo hayo mazuri ni kusimamisha swala tano. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni maelezo ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, anasema wallahi la uhadithukum hadithan, na hapa kwa Mwenyezi Mungu na waelezeeni hadithi, laula ayan fi kitabillah, kama sio aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ma hadathtukumuhu, nisingewaelezea hadithi hii. Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la yatawaddau rajul, hawezi akawa ni mwenye kutawadha mtu, fayuhsinu wudu'ahu, akatawadha vizuri kabisa, thumma yusalli salah, kisha akasimamisha swala yake, illa ghufira lahu ma bainahu wa baina salati allati taliha, isipokuwa atasamehewa baina ya swala yake ile aliyoiswali na swala inayokuja. Kwa hiyo Uthman anasema kama sikuogopa kuficha maneno ya Mwenyezi Mungu nisingewahadithia hii hadithi. Kwa nini? Mngekuwa mnaitegemea, mngeona kwamba kumbe unaweza kufanya madhambi alafu ikafutika, yani ingewafanya watu wawe tegemezi hii hadithi. Lakini haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha fadla na umuhimu swala kwa Muislamu. Nimalizie ndugu zangu kwa kusema shukuru Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu si jambo jepesi. Shetani amelikalia pande zote nne. Ni jambo ambalo linatuhitaji sisi kama Waislamu kuomba msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muadh ibn Jabal anasimulia, anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alinishika mkono wangu akaniambia, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, naapa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda, Wallahi inni la uhibbuka. Karudia mara ya pili, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi nakupenda. Muadh akasema, naomba basi niusie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqal usika ya Muadh la tad'anna fi duburi kulli sala, na kuhusia wewe Muadh usiache kila unapomaliza kuswali uombe dua hii ambaye naomba mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuihifadhi na tuisome kila tunapomaliza kuswali. Allahumma a'inni, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie, ala dhikrika, kuweza kukutaja, wa shukrika, niwe na uwezo wa kukushukuru, wa husni ibadatik, na niweze kukuabudu vizuri. Hatuwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, hatuwezi kumtaja vizuri, hatuwezi kumshukuru vizuri bila ya yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe kutusaidia. Kama tutajizoesha na dua hii kila baada ya swala, ukawa ukimaliza tu unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik, ikawa ni umejiwekea kama ndio tabia yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya ibada zako zitakuwa nyepesi. Na mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'mur ahlaka bis-salah, ewe mtume amrisha familia yako kuswali, wastabir alaiha, na kuwa na subira na kuwa mkakamavu na kuwa mkali katika kuamrisha familia yako kuswali. La nas'aluka rizqan, sisi hatukuombi wewe riziki, nahnu narzuquk, sisi ndio tunaikupa riziki, wal aqibatu littaqwa, na uelewe mwisho ni kwa wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie maneno haya tuliyozungumza yawe ni sababu ya kuweza kushikamana na ibada ya swala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze vijana wa Kiislamu katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru kupitia katika swala, awaepushe na fitan ambazo zimeenea katika zama tulizonazo. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.